Mafuta, mafuta, mafuta. Wakenya saa hii najua sasa munajiandama venye mtaenda kwa barabara, lakini kuna kitu nataka kusema hapa. Yule muoga ambaye anajiita Maumau Gachagua Gachietha, last time alisema muandamane juu ya maneno ya mafuta na hakutokea kwa maandamano. So this time round sijui Wakenya mtafanya aje, na nimekuwa nikiwawarn huo mkabila yuko na nyinyi. Yeye anatumia Wakenya, anatumia vijana, anaeneza siasa ya chuki, siasa ya utengano na siasa ya ukabila, ili yeye mwenyewe aingie kwa power. Na ndo mjue kenye nilisema ni ukweli. Niliwaambia msiandamane, nyi mkadhani ni mchezo. Vijana mkienda kwa barabara mkaandamana, wakupigwa rungu walipigwa rungu, wakukula tear gas walikula tear gas, wakuenda jela walienda. Na mwenye anasema muende maandamano yeye aendi. Huo muoga huo Gachagua Gachietha, mtu mwenye anajiita Maumau. Kama Gachagua angekuwa na wajali nyinyi wa Kenya ya ukweli, mbona kwa maandamano yeye atokei? Raila ndo alikuwa anajali wa Kenya, that's why akiita maandamano yeye pia alikuwa anatangulia, anakula tear gas na wananchi. Gachagua anatumia watu wende waandamane, mkishapigwa huko na mshikwe, wengine wakiuliwa, yeye anaenda anakaa kwa TV anajienjoy tu, anaangalia venye watoto wa watu wanaumia, ili yeye mwenyewe ende aingie kwa uongozi. So Wakenya, najua wengine wenyu hamsikiangi maneno, bado endeleeni kuandamana tu. Mi naye maneno ya maandamano ya fuel siandamani. Kwa sababu gani? Mi sina gari, kenye tu niko nao ni baiskeli, na baiskeli tumii mafuta. So mi maneno ya mafuta musiandamane juu mafuta imepanda Kenya mzima. Instead, kuna wanasiasa ambao wako na scandal kwa hii maneno ya mafuta, wanachukua pesa yenye inapaswa ifanye bei ya mafuta iende chini, wanachukua hiyo pesa wanaweka kwa mfuko yao, na wako zaidi ya wakumi. Hao ndio inafaa muandamane, watolewe kwa uongozi ama tuwatoe mbio na mawe, kwa sababu hao wakishachukua hiyo pesa ya mafuta, wananchi si ndio tunabaki tukilipa hiyo deni. So this time round maandamano ikuwe tofauti. Nimeona Eric Omondi amechukua vibuyu mingi za yellow, anaambia Wakenya kila mtu abebe kibuyu akienda town ki CBD kuonyesha watu wanaandamana juu ya mafuta. Hiyo mi sioni kama iko sawa. Hao wanasiasa wenye wako na hiyo scandal ya mafuta ndio inafaa tuandamane na watolewe nje. So kama mtaamua kwenda maandamano, bebeni picha yao viongozi. Siwaambii, hiyo ni homework nimewapatia, kwa sababu wanasiasa wanajua mafuta ndo inakuanga na pesa sana hapa Kenya, ndo kwa maana wengi wao wameekelea mikono hapo. Ni kama wewe unotice mahali kuna gold, si utakuwa unang'ang'ana venye utapata hiyo gold. Sasa wanasiasa wanajua mafuta imeshikilia uchumi ya Kenya, apart from tea, ingine ni mafuta. So hapo ndo penye wanaweka mikono yao, wanakula pesa. In the end, Wakenya nyinyi ndo mnalipa ushuru, bei ya mafuta inapanda, fare inapanda. So hao wanasiasa ndo waandamaniwe. Hatuwezi kubali hii ujinga wa wanasiasa iendelee. Na hao wanasiasa ambao wanatanguliwa wakisema ati bei ya mafuta imepanda, watu wasiende barabarani, hiyo endeni mkaambie nyanya yenyu. Unajifanya ukiambia wananchi wasiandamane juu ya mafuta, na wewe ndio umeweka mkono kwa maneno ya mafuta, unakula hapo pesa. Sasa sasa hii unakuja unajifanya msamaria mwema ati Wakenya wasiandamane. Hiyo ndio uambie nyanya yako. Sasa hii Wakenya wamekasirika kabisa. Sijui hata watu watakula nini. Mimi sasa hii hadi nikitoka hapa sitaenda kupika juu ya bei ya mafuta imepanda juu. Nanunua keki kwa duka, nateremsha na maji, na hivyo ndo nimefunga siku. Ama nikipata maembe kwa barabara nanunua, nakula, na hivyo ndo nimefunga siku. Hiyo ndo plan B yangu. Tukingojea bei ya mafuta iende chini. Kitembea ati akina Kasongo anaweza muangusha chini anytime. Gachagua, nikuulize we, kwani we ni Mungu? We unajua future, unajua future ya Sifuna? Kwani unajua Sifuna atakufa lini? Kwani unajua nini itaua Sifuna? Wewe tunajua kwa kupiga siasa ya ukabila. Maneno ya Sifuna toa kwa mdomo yako. Na Sifuna, sijui kwa nini ulikuwa unaambia Gachagua ati muunganishe mkono ufanye Mufanye serikali pamoja na Gachagua ili mtoe Kasongo. Ati mfanye kazi na Gachagua pamoja. Huo ni jamaa ungeachana na yeye, instead ungeendea watu kama Matiang'i ama Natembeya. Gachagua atakuambukiza siasa ya ukabila na atafanya upige siasa ya kutenganisha Waluhya. Na hatutaki ujinga kama hiyo. So Sifuna, uko free kutumia any means of transport yenye unataka, usipangwe. Hakuna mwenye atajua kifo yako, Mungu tu ndo anajua. Hata huo Gachagua mwenye anajifanya Mungu. Anajifanya Mungu at the same time anajifanya Maumau. Yeye ajui future yako, hata yeye ajui siku yake. So ukitaka kutumia ndege ama gari, we tumia tu. Kenye inafanya Sifuna ako uhai ni maombi ya Wakenya na neema ya Mungu. Sio ukabila ya Gachagua, hiyo mdomo chafu ya Gachagua ama hiyo knowledge, hizo vitu, hizo advice zenye Gachagua anapatia Sifuna. Wewe unataka kuambukiza kijana yetu siasa ya chuki, na hiyo hatutakubali. Na shuku hadi utaharibia vijana hii maneno ya timu Linda Mwananchi. Naona utatenganisha watu. Si kila mtu hapa kwa one term anapaswa kuaminika. Wengine ni wasaliti, wengine wanajifanya tu ndo waingie kwa power ili watumie wenzao vibaya. Na hiyo maneno hatuwezi kubali. Jina ni Eyawa.
Do we have a next patient?
Next patient with the same
Next patient.